Utukufu wa Qur'ani. Tusimame, tusimame.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya 21 ya Quran Tukufu ya Afrika yatakayofanyika Aprili 25 mwaka 2021 katika uwanja wa Benjamini Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo nchi zaidi ya 20 zinatarajiwa kushiriki kwenye mashindano hayo. Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametajwa kuwa mgeni mashuhuri atakayeshiriki kwenye mashindano hayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hekima Foundation Sheikh Nurdin Kishki, ambao ndio waandaaji wa maonyesho hayo, amesema kuwa mshindi wa kwanza akiwa Mtanzania atazawadiwa nyumba iliyopo eneo la Temeke ikiwa na vyumba vinne na fremu ya biashara, na kama atakuwa ametoka nje ya nchi basi atazawadiwa kitita cha shilingi milioni 20.
Mashindano ya Qur'ani Tukufu ya Afrika mwaka huu yapo insha Allah, na kwa mwaka huu mashindano yatakuwa tarehe 25 mwezi ujao, mwezi wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Mkapa. Mashindano ya mwaka huu yatakuwa insha Allah mashindano ya 21 yatakayoshirikisha nchi 21, na mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa Baraza la Mapinduzi au Rais wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Zawadi kuu mwaka huu ni nyumba. Ni nyumba ya kisasa yenye vyumba vinne, yenye master, yenye full tiles, yenye full gypsum, yenye vyumba vinne na ua pamoja na frame ya duka. Nyumba hii ipo hapa hapa Temeke. Thamani yake tutakuja kuelezeana siku ya mashindano. Na nyumba hii ataichukua na atajichukulia zawadi hii endapo mwaka huu mshindi wa kwanza katika nchi 21, mshindi wa kwanza atakapokuwa ametoka Tanzania, iwe Tanzania bara au iwe Tanzania visiwani. Hii itakuwa ndo nyumba ya mshindi wa kwanza endapo atakuwa Mtanzania. Kwa nini endapo atakuwa Mtanzania? Sote tunafahamu ya kuwa hao wanakuja kushiriki si wa Tanzania, wametoka makwao na pia hawaruhusiwi kumiliki nyumba katika nchi yetu. Kwa hivyo wao, mshindi wa kwanza akitokea nchi nyingine, zawadi yake ni milioni 20 za Kitanzania, pesa taslimu, ikiwa sio Mtanzania.
Mashindano haya yamezoeleka kufanyika kila mwaka, lakini mwaka 2020 hayakufanyika kwa sababu ya kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 corona. Hata hivyo, mwaka huu yanafanyika, huku Sheikh Nurdin Kishki akieleza kuwa jitihada zote za kujikinga dhidi ya ugonjwa huo zitachukuliwa.